Imechukua hatua thabiti kuhimiza utamaduni wa kuweka akiba miongoni mwa raia wake kama njia ya kujenga uchumi imara. Hii ni kulingana na Rais William Ruto. Akizungumza wakati wa hafla ya kuteuliwa kwa chansela wa pili wa Chuo Kikuu cha Ushirika cha Kenya, Daktari Bernard Chitunga, huko Karen, Nairobi, Rais Ruto alieleza kuwa alipoteuliwa mwaka 2022, Wakenya walikuwa wakichangia kiasi cha shilingi 200 kwa mwezi kwenye hazina ya kitaifa ya NSSF, kiwango kilichoanzishwa mwaka 1966. Hata hivyo, kufikia mwaka 2023, serikali ilianzisha mfumo mpya ambapo wafanyikazi huchangia asilimia 6 ya mshahara kwa kila mwezi, huku waajiri wakichangia kiwango sawa. Rais alisisitiza kuwa kuweka akiba ni nguzo muhimu kwa ustawi wa kiuchumi wa taifa lolote. Na kwa upande wake, aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga aliwahimiza Wakenya kuendeleza utamaduni wa kuweka akiba ili kusaidia kupunguza umaskini nchini.
Uganda. For your information, Uganda has a bigger social security fund than Kenya, although they have a quarter of our economy. Tanzania has a bigger national social security, although they have 50% of our economy. Why? Because they made the right decisions about saving. In Uganda, everybody saves 10% of their salary. In Tanzania, everybody saves 8% of their salary. In Kenya, we were saving 200 shillings. And it was supposed to be okay. And I was supposed to do nothing about it. Really? So, we made the right decisions. Today, every Kenyan is saving 6% of their salary. And every employer is saving on behalf of their employees 6%.
And saving is very important in terms of wealth creation. When you save, you can be able to invest. I said earlier on, there's what we call the vicious cycle of poverty. That, oh, I am poor, and therefore I cannot save. I cannot save, therefore I cannot invest. I cannot invest, therefore I cannot develop. Hence I am poor. You must make a deliberate effort to break that poverty cycle. And if you break that poverty cycle, then you can be able to develop as a society.